Victor.
Maisha haya yana mengi, sio kila tabasamu ni furaha.
Ila
Baba wa kambo.
Ametoboa hii.
Nilikuwa mtoto mdogo, sina la kusema, natafuta upendo, moyo unahema. Nyumbani kuna ukimya na machozi ya siri. Nauliza moyoni, mbona maisha magumu hivi?
Twende kazi kidogo.
Mama anasema nivumilie tu, kesho itafika, mambo yatakuwa blue.
Nafanya nini?
Baba.
Lakini kila siku naona mawingu juu, natafuta mwanga nipate njia. Maisha haya yana mengi, sio kila tabasamu ni furaha.
Victor, hiyo ni kazi unafanya au unacheza na ufagio?
Hapana, nafanya kazi baba, lakini pia nafanya na mazoezi kidogo.
Ati na mazoezi kidogo. Mazoezi gani?
Ya kukimbia, maana ukikasirika najua utanifukuza.
Wewe kijana wewe, naona siku hizi umeanza kuwa na mdomo sana, lakini nitakuja kukukomesha tu.
Tafuta upendo, moyo unahema. Nyumbani kuna ukimya na machozi ya siri.
Victor, leo nimeota ndoto ya ajabu sana.
Wewe kila siku ni ndoto za ajabu. Leo ni nini tena?
Leo nimeota kuku wetu amevaa miwani, alafu pia ananiimbia, "Edwin, usikule mayai yangu, Edwin, usikule mayai yangu."
Wewe kichwani mwako kuna mambo ya ajabu sana. Juzi ukaniambia, oh, sijui nimeruka mtaro, sijui nikajikuta baharini. Wewe una akili kweli?
Lakini mbona leo unaonekana kama hauko sawa? Kwa nini kinakusibu?
Edwin, kuna vitu zinanichanganya sana.
We Victor, eti kuna vitu vinakuchanganya? Hebu niketi. Eti kuna vitu vinakuchanganya, vitu kama gani? Nieleze kwa ufupi.
Tangu nikuwe kwa CP, nahisi kuna vitu haviendi sawa.
Kwani kuna siri gani kakangu?
Wakati mwingine nahisi kama CP anaficha ukweli kuhusu familia yangu.
Hilo ni jambo zito sana, lakini unajua nini? Wakati mwingine ukweli huja na muda wake.
Eh? Ndiyo, ila ningependa kujua mimi ni nani hasa.
Victor, njaa ikizidi kuku anaweza onekana kama simba.
Lakini kila siku naona mawingu juu, natafuta mwanga nipate njia yangu kuu. Baba wa kambo, unione
Hivi ama hivi. Mbona kama hizi njia zinanichanganya? Ah, nimetoka huku na naenda hivi, niende hivi. Ah,
Baba wa kambo, usinihukumu bure, moyo wa mtoto.
Vipi kijana, uko salama?
Salama mzee. Oh, salama sana.
Ah, siku nyingi bwana, nyinyi vijana siku hizi mmeanza kuwa wabaya wabaya huku.
Hamna.
Eh?
Lakini kuna jambo la muhimu sana inabidi tuongee na wewe.
Eh? Jambo gani? Mbona ni kama unataka kunishtua mpaka nywele zangu zinataka kukatika? Eh? Eh, wewe utaacha kunichezea bwana. Bwana nielezee, nifafanulie ni nini unataka kuongea.
Si ni kijana wako mlezi yule aitwaye Victor? Kijana ameanza kuuliza maswali mengi.
Maswali kama gani hiyo? Hebu niambie.
Ni kama una jambo unataka kuniambia la maana.
Victor anataka kujua ukweli kuhusu maisha yake. Kwani nikuulize, hujamwambia yeye ni nani?
Hili jambo lako limenishtua sana, lakini nilikuja kujua tu siku kama hii itakuja kutokea, na ni kama ndio ni hii imeshawadia.
Mzee, sasa tufanye nini?
Aha. Hapa mimi naona ambacho tunafaa kufanya, ukweli ufichwe milele, Edwin, hakuna lingine.
Lakini akijua ukweli inaweza badilisha kila kitu, mipango zetu zote zinafeli.
Lakini wakati wake haujafika. Lakini kama wakati ushafika, tutakuwa tushajiandaa na tuko sawa sawa sana
Inabidi ufanye jambo.
Ah. Lakini nalifikiria.
Hili neno liko serious.
Sawa.
Usilifanyie mchezo.
Mawingu juu, natafuta mwanga nipate njia yangu kuu. Baba wa kambo, unione kama mwana, mimi ni mtoto nahitaji mapenzi ya maana. Baba wa kambo, usinihukumu bure, moyo wa mtoto umia pole pole. Baba wa kambo, nataka pendo wa kweli.
Victor, kula taratibu. Kwani unakula kula ni kama unataka kukimbia? Unataka kukimbia wapi? Hmm? Unamwaga mate huku unafanya nini?
Samahani baba, niliogopa usije ukasema nimechelewa kazi.
Unaniogopa sana eh? Kwa nini? Kwa nini uniogope?
Kidogo tu, pia nakuheshimu.
Na ni kama kweli kijana ananiheshimu hapa mpaka nimeguswa na kitu. Nataka tuende kazi kidogo.
Sawa baba.
Naona mawingu juu.
Rich, niko na mpango mkubwa sana.
Wewe ukisemanga ati mpango mkubwa, mwisho wake huanga ni matatizo.
Hapana, safari hii ni tofauti.
Sema tuone.
Tukienda kwa nyumba ya CP huko nyuma kuna maembe, tukichuna tupeleke soko, sisi kesho tutakuwa matajiri.
Huo ndio ulikuwa mpango wako mkubwa?
Ndio, umeonaje?
Kwanza, hayo maembe ni ya watu. Pili, ulisema tufuge kuku wa jirani, kisha mwisho tukakimbizwa. Nitakuamini kivipi?
Hii ilikuwa bahati mbaya.
Hiyo si bahati mbaya, bali hiyo ni akili mbaya. Sijui umenielewa?
Sawa, huu mwingine tunaweza kutafuta kazi.
Ha? Kumbe unaweza kufikiria vizuri. Mbona haukufikiria hivyo kutokea kitambo? Ungelikuwa sahii tuko mbali.
Nilianza na mpango wa maembe kwanza. Hebu tumfuate.
Mimi sifuatilii mambo ya watu. Kama yeye ako hivyo, shauri yake.
Lakini huenda kuna siri.
Sawa, twende. Lakini ukileta mambo ingine, mimi narudi nyumbani. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hii, nani ananifuata?
Wewe ametushtukia. Nilikwambia utembee taratibu, usikanyage matawi. Sasa una umekanyaga. Sikujua penye nimekanyaga ilikuwa matawi imekauka. Haya, sasa umeyakanyaga.
Nazifahamu hizo sauti. Hebu tokeni hapo. Mnajificha ati mnanifuata. Mnamfuatilia nini? Tokeni hapo.
Si tulikuwa tunapita tu jamaa.
Ati mnapita? Ila nyinyi mnanishangaza sana. Mnapita wakati nimeona mmejificha hapo. Nyie. Acha kunipima akili.
Tulikuwa tunakufuata, lakini hatukuwa na nia mbaya na wewe.
Eti mnanifuata? Kwani mimi niko na nini? Ama mimi ni msichana nimemea nyasi? Eh?
Tulihisi unaenda kula peke yako.
Sasa huyu jamaa.
Kwani mna matatizo na mimi? Kama mna matatizo, semeni, mimi niko hapa.
Tumekuona una haraka, sijui kama kuna shida.
Unajua mambo mengine si ya kuulizwa, ni ya kuhisi tu.
Mwambia kuna siri.
Nyamaza kwanza.
Ila nyie, nawaambia kitu. Mkianza kufuatilia kitu msichojua, mtajipata kwenye shida kubwa.
Matatizo gani?
Ila nyie, hayo mtajua siku si zenu.
We Rich, ila mimi nimeanza kuogopa.
Vipi sasa? Mimi sio wa kuogopa, ila huyu Edwin nikaa kuna kitu anatuficha na lazima tujue.
Naimba kwa hisia. Baba wa Natafuta mwanga nipate njia yangu kuu. Baba wa kambo, unione kama mwana. Mimi ni mtoto, nahitaji mapenzi ya maana. Baba wa kambo, usinihukumu bure. Moyo wa mtoto huumia pole pole. Baba wa
Victor, maisha si rahisi kama vile unavyofikiria. Lazima uwe jasiri na uwe ukipata kazi uhakikishe umeifanya kwa haki yako, kwa nguvu yako yote. Unanisikia?
Ndio maana niko hapa na wewe baba.
Aha, hapo sasa unaanza kunifanya na furahi sana.
Ndio maana niko na wewe baba, unanifanya niwe jasiri na mwenye nguvu.
Aha. Kweli mwanangu, tuendelee na kazi.
Machozi moyoni bado yanaendelea. Nina ndoto kubwa, sitakata tamaa. Mungu atanifungua njia, nitasimama. Nitajitahidi mpaka nifike mbali. Maumivu.
Hii si ni ndoo yangu ya kuweka ndani mbolea hii. Victor ametoboa hii. Hii si amevunja hii. Hapa pamechangamka. Hii ni ndoo ya kwangu hii. Aha. Kweli ndugu yangu aliniachia mtoto hata mwenye sikuwa nataka jamani. Hii ndoo yangu ya kuweka ndani mbolea. Ah. We Victor. Victor.
Naam.
Kuja hapa, kuja hapa. Hiki ni nini umefanya? Wewe unajua kitu inanisaidia namna gani kwa hii nyumba?
Hapana baba, haikuwa makusudi.
Lakini wewe.
Victor, mbona unaonekana mwenye kufungia mawazo tena sana?
Tila, kuna mambo yananizungusha sana, sielewi.
Victor, unaongea kuhusu mambo gani?
Kuna watu wanaficha jambo kuhusu maisha yangu.
Unamaanisha sipi?
Ndiyo. Lakini kuna kitu nahisi hakipo sawa.
Oya. Kumbe mnaweza zungumza bila kuwepo kwangu.
Hapana kaka, yaani nakwambia hapa nimemkuta kaka Victor amekazia mawazo sana.
Ila wewe Victor, nyinyi nataka mjue hivi, mawazo mengi hayajengi nyumba.
Edwin, niambie ukweli, kuna kitu unanificha.
Ah, eti mimi nakuficha jambo? Mimi nikuficha nini sasa asu?
Kila nikikuuliza unabadilisha mada.
Victor, haukosei. Ni kweli hata mimi ninaona kitu kama hiyo. Kuna kitu Edwin anakuficha.
Nyinyi leo mnafanya uchunguzi.
Nataka kujua ukweli.
Kuna muda wa kila jambo. Mliweka akilini, msidhani naongea hivi hivi tu.
Tena munielewe kabisa, kuna muda wa kila jambo, na si eti kila siri au jambo hufunguliwa haraka.
Semaje wewe? Kila mtu anasema hivyo. Huo muda utafika.
Maisha haya yana mengi, sio kila tabasamu.
Victor, Victor tulia. Huyu jamaa hana lolote bana. Huyu hana lolote, angalia venye anakaa. Huyu asikuumize bure kaka. Hana lolote.
Baba wa kambo. Nilikuwa mtoto mdogo, sina la kusema, natafuta upendo, moyo unahema. Nyumbani kuna ukimya na machozi ya siri. Nauliza moyoni, mbona maisha magumu hivi? Mama anasema nivumilie tu, kesho itafika, mambo yatakuwa blue. Lakini kila siku naona mawingu juu, natafuta mwanga nipate njia yangu kuu.